Hivi ukisikia neno shabiki ndumila kuwili, nini ambacho unaweza ukatoa kama tafsiri ya hilo neno? Shabiki huyu ni shabiki ndumila kuwili.
Mchome.
Eh?
Yani ngoja niseme wazi, Mchome. Yani ni ovyo, sijapata kuona shabiki ovyo duniani kama yule. Ila mimi nakuomba iweke tu kama ilivyo asikie. Nirudie kusema Mchome kwa sababu kazi ya kwanza ya shabiki ni kusapoti timu. Nikuulize wewe, anasapoti nini? Wewe nisaidie, unaruhusiwa tu, au kama kuna mwingine anaweza akatoa muono.
Ana support timu ya Simba Sports.
Kwa kufanyeje?
Nimeona amenunua jezi zake tatu zilipotangazwa, akavaa uzi wa mnyama Simba Sports, uzi mpya kabisa.
Ni kweli ukivaa jezi ya klabu nyingine ndo unakuwa shabiki wa hiyo klabu na ndo unasapoti.
Ni shabiki kwa sababu anazungumza kuwa upande huo. Simweki kwa wanachama kwa sababu hajanithibitishia kuwa ni mwanachama. Namuweka kwa upande wa shabiki kwa sababu amedhihirisha kuwa yeye ni shabiki wa Simba.
Wapi tunapata kwamba ukivaa jezi unakuwa shabiki au ukisema?
Kwa sababu wewe umesema ni shabiki wa Simba.
Kazi ya shabiki.
Inabaki kwenye moyo kukosoa pale ambapo kunahitajika, lakini kusifia pale ambapo mazuri yanaonekana.
Mimi nasema kazi ya shabiki. Kazi ya shabiki. Juzi Manchester anachukua chuma tatu. Uliona mashabiki wa Manchester hawawezi kupewa maiki. Mashabiki wa Manchester watazungumza tu kwamba bana, hatumuamini mwalimu au hatumuoni mwalimu kuwa anafanya sawa. Mchezaji fulani tunahisi amecheza kwa kiwango. Sio kazi ya shabiki kuanza kwamba yule hakuwezekana kuchukua, yule huwezi kumfananisha na huyu nani. Hakuna, si kweli. Kazi ya shabiki kwanza kuunga mkono klabu yake. Sasa kuja kukosoa, hata mimi sinaweza kusema anaona midfield ya Simba haichezi sawa sawa, naona fulani afanyi hivi. Mimi sio kocha. Ukuja kunioji kama coach, unakuja kunioji kama shabiki. Mchome sio coach. Mimi ufahamu wangu kuwa Mchome sio coach, ni mtu tu ambaye naye anatoa maoni kama watu wengine. Kwa bahati mbaya anachokisema kinakataa kuwa yeye sio shabiki. Sasa kama hoja kuvaa jezi, hata mimi naweza kuvaa jezi ya Yanga nikajiita shabiki wa Yanga, ndio maneno yangu yakahusisha Simba. Ni kweli Yanga watakubali kuwa huyu ni shabiki? Si kweli brother, hakuna. Sasa ukiniambia ni shabiki gani ndumila kweli, yani nikafasiri neno ndumila kweli, tazama tabia za Mchome, hata utapata jibu ndumila kweli anakuwaje? Anakuwa mtu wa ovyo tu ambaye hana uwezo hata wa kulinda mazungumzo yake. Tena kwa bahati mbaya mimi nashangaa hii nchi. Ifike wakati kuwe basi na sheria. So mtu wa ovyo ovyo anaweza tu kudosari vilabu akasema ujinga tu alafu ukabebwa. Brother, mimi naomba maoni yangu yaweke kama yalivyo. Kuna muda kuwe na sheria. Kwa sababu anachokifanya Mchome kilitakiwa kufanywa na Ali Kamwe. Anachokifanya Mchome kilitakiwa kufanywa na yule anayejiita hii Yanga gani utopolo. Alright.
Mashaka Kapingo.
Anachokifanya Mchome kinapaswa kufanywa na watu wa Yanga. Bahati mbaya iwe anatumika iwe vingine vyovyote, ananajisi uzi wetu. Yani kinachotuuma anavua ule uzi wetu afu sema ana unajisi uzi, na ndio maana hata wadhamana wanaomdhamini ni wenzetu, yani kuonyesha hafanyi kazi ya ushabiki. Mchome anadhaminiwa na watu wa Yanga, huyo ndio utasikia shabiki ndumila kuwili. Na mimi siweki shaka, Mchome sio Simba. Yani wewe unasema sijui niweke mashaka, akasema, narudia kusema sio Simba au la, ni miongoni mwa ile timu ambayo serikali inaipigia kelele. Nitatumia hekima mpaka mwisho hapa. Yaani kuna timu imeundwa hiyo, serikali inapigia kelele sana hii timu. Wao ni zaidi ya dini ya Kiislamu na Ukristo, sawa? Ni zaidi ya mpira wa miguu. Yaani wao dini yao, sisemi Freemason. Wewe kihekima utakuja kunielewa. Hao ndio wameanzisha mtindo huu wa kuhamahama. Yaani kwenye timu wao hakuna thamani zaidi ya dini yao. Ukiniambia ni muumini wa dini hiyo, mimi niko tayari kusema ni sawa, kwa sababu ni watu ambao hata uwezo wa kufikiri ni mdogo. Lakini ukiniambia ni shabiki wa Simba Mchome na anachosema, brother, tuheshimu mpira bwana. Yule siwezi kumpata mtoto wangu wa miaka 7 nikamwambia huyu Simba akaamini.
Kwa nini?
Yani alizungumza kuzungumza factor lini? Hebu nukuu, mimi niko tayari nitajibu. Mimi nimewahi kumsikia namsikia anazungumza utumbo. Hebu sema ni lini aliwahi kutoa maoni ukasema haya ni maoni ya mpira, ni lini? Akija anasema nimeona leo Yanga wamepiga pasi nyingi sana, Yanga hii sio mchezo. Umeelewa vizuri? Huyu Aziz Ki hamna mchezaji kama huyu, huyu nani sijui hakuna. Haya leo man of the match wa mechi mwanzo, kwanza mwanzo mechi na Tabora alikuwa ni Ahoua kama sikosei, ndio alikuwa na Tabora au mechi ya pili, moja miongoni mwa mechi alikuwa man of the match
Wa mwezi. No, mechi ya kwanza dhidi ya Tabora.
ya Tabora.
Ndio Saizi amechukua mchezaji bora wa mwezi. Hebu utanitafutia sasa, labda anisikie nasema. Atathubutu kusimama kusema Ahoua ni bora? Wewe ni shabiki wa aina gani ambaye usapoti timu? Hakuna katika mpira, hakuna shabiki wa namna hiyo, kwa sababu kanuni ya shabiki kwanza ni kukipenda iko kitu. Ukiwa unakipenda iwe kibaya, kiwe kizuri. Kwani Simba wamehama baada ya miaka mitatu Yanga kwa mabingwa? Simba wamehama?
Wapo hapa
Wapo, hawaendelei kuishangilia.
wanaendelea.
Ndo kazi yao. Sasa ukifanya kazi tofauti na hiyo ndo unakuwa nani? Umeuliza nani? Ndumila kuwili. Kwa maana ya ndumila kuwili ni mchome, ndo maana yake.
Nimeuliza tafsiri ya neno ndumila kuwili, ila wewe umeenda
Asimwangalie tabia zake, mimi nimekuruhusu. Naanza kusemaje? Ni mtu ambaye hawezi kuhendo wakati. Anachukua wakati wa huku anaweka huku na wakati wa huku anaweka huku. Na kimsingi niendelee kusema ili neno sio tusi kwetu pwani. Ni mtu wa hovyo. Ameshindwa kusimama kuzungumzia mpira. Yaani hana hoja za kimpira. Akaona atengeneze ujinga labda watu watamsupport. Kwa sababu pia kuzungumza mpira wenyewe kunataka maarifa. Na ukimpima hana hayo maarifa. Kwa hiyo huyo ndio ndumila kuwili. Narudia mara tatu. Shehe uniwekee, nataka niione. Mchome ndio ndumila kuwili, mfuatilie tabia zake.
Kumekuwa kuna wimbi hivi sasa la shabiki kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kwanza natamani kusikia kutoka kwako, shabiki kuhama klabu ni kosa, ni dhambi kufanya hivyo, kwamba bana Seifu ni Simba ila sasa kahamia Young Africans, ili wewe unalitazamia vipi?
Kwanza kanuni ya kimaumbile katika jambo lisilo la lazima haliamiki.
Kanuni ya kimaumbile.
Jambo lisilo la lazima, yani dini unahama kwa sababu unataka uende peponi. Na dini imekuja automatically, imewekewa sheria na vitu vingine. Mambo yasiyo ya lazima, yani mpira si jambo la lazima. Manake nani alikulazimisha uje utwambie kakulazimisha uame? Yani uliamka ukamuona mjomba wako Simba sana, kanuni ya moyo ukimeza ukabeba kwamba kimsingi mimi ni Simba, hakuamiki. Nimeizungumza hiyo dini hapa, wewe utakuja kuijua baadaye. Sitoisema hata ungeniomba. Iko dini imezuka, dini mpya hiyo, na inakuja kwa nguvu sana kwenye ulimwengu. Waumini wengi wa dini hiyo hawajawahi kuwa na kanuni sahihi. Kwanza kuhama timu kitaalam, kuna watu wanaruhusiwa kuhama. Sasa nizungumze jamani, hata kama watu hawatonielewa, niwe nimetoa tu maoni. Niliwahi kumuuliza mtaalamu mmoja, ni viumbe gani duniani wana tabia ya kubadilika badilika? Akaniambia ipo katika mwanadamu, yani kiumbe huyo yupo kwa mwanadamu. Ni yupi? Alinitajia. Sasa nikimtaja pengine nitakuwa nawagusa watu wengine, utanisamee. Akaniuliza hao unawaona hata kwenye jeshi la polisi? Nikamwambia hawapo. Akasema basi hao ndio wenye tabia ya kubadilika badilika. Unaweza ukampa bunduki akawashambulia hata ndugu zake. Sasa hii tuiache kidogo kwa sababu neno lenyewe kubwa nitakunongoneza. Sasa huyu akiama ni sahihi. Vinginevyo hawa wengine tunaowaona hawa watuambie huwezi kuhama mpira kwa sababu hukulazimishwa kupenda. Jambo ambalo hukulazimishwa haliamiki.
Kuna baadhi ya shabiki wa Simba ambao wamehama na wengine majina yao yanafahamika na wamezungumza hadharani kwenye vyombo vya habari. Kuna moja kati yao tuliwahi kufanya naye mahojiano na ametoka Simba Sports kwa sababu ambazo anaamini kwake ni zina hoja na mashiko na kuifuata Young Africans. Yani, na amekuwa kwa shabiki wa Simba Sports kwa muda wote huo kabla yeye kuhamia, yani amezungumza toka utotoni. Ili sasa kwake tunaliweka vipi? Limekaa vipi yeye kutoka point A kwenda point B?
Mimi nimesema haiwezekani kuhama, ila inawezekana kuchukia kwa muda kwa sababu aliyokuweko mtaki. Yaani huwa haiwezekani kuhama. Sasa kuna wengine hawajakerwa pia, yani hao ndo wanaanza kunipa mashaka. Ngoja nitumie mfano. Yanapokuja maendeleo yoyote huwa yana athari na yana neema ndani yake. Kwa mfano leo rais wangu Samia Suluhu Hassan tunaona anafanya maendeleo makubwa sana. Tunaona Lakini miongoni mwa wanavyofanya saizi hapa hapa mbele kuna barabara inatengenezwa ya mwendo kasi. Wauza mbao wanakuwaje?
Lazima wapishe kwenye eneo.
Tayari hasara kwao. Sasa muuza mbao anaweza kumchukia Samia kwa sababu ya maendeleo aliyoleta. Ingawaje kuna mwingine atamnufaisha kwenda safari yake kwa haraka. Kwa hiyo yalipokuja maendeleo Simba pia kuna baadhi ya watu maslahi yakafa. Lakini ngoja niseme, kuna siku nilikuwa namsikia kuna kitoto kimoja Simba nakiita Meja Kunta. Sijajua mimi anafanya kazi gani, namuona akiwa anasuka nywele, Umeelewa? Ndio ndo kazi yake, ametoboa, ameweka eleni kama dada yake na nywele anasuka. Nimemsikia amesema anahama. Sasa kwa Meja Kunta, kwa sababu hajajitambua yeye jinsia gani ana haki ya kuhama. Samahani nazungumza hivi kwa mujibu wa dini yangu, mimi ukisuka na dada yako mnafanana. Kwa sababu hajajijua jinsia gani ana haki ya kuhama. Si hajitambui, ndio katika hao waumini ninaosema dini mpya. Diamond Platnumz naye acha nimseme kwa sababu sio dhambi, amewahi kuzungumza maneno ya ovyo mengi ya Simba, si ndio tuna haki ya kumjibu. Na yeye pia ni kunyimwa maslahi yake Simba.
Kama yapi?
Diamond alidhani akipewa kuimba na Simba ataimba milele. Yaani akajua sisi tutaamini Diamond atatuimbia milele. Sio kweli. Simba ipo kwa sababu ya kunufaisha alionacho na asionacho. Kuna siku tutakuita Diamond, kuna siku tutamuita Zuchu. Kuna siku tutataka kuimba na Alikiba, kuna siku tutataka kuimba na mtu mwingine. Hatuwezi kufunga na wewe mkataba wa moja kwa moja. Akajikuta anakwenda sehemu ambayo hata mapenzi yake yeye hayapo huko. Sasa pia naye inawezekana ni muumini wa hiyo dini. Nitakuja kuitaja siku nyingine, kwa leo hapana. Kwa hiyo hawa watu ambao wanaondoka wakae watuambie wamenyimwa nini, tutaanza kushare nao. Sasa Mohamed, kumbe hawa uliwanyima fursa ya kuimba. Tunasema Mohamed watengenezee fursa. Tofauti na hivyo, ukitaka kujua kama hili jambo halipo na haliwezekani, juzi nimetazama clip moja ameitupia Ally Kamwe, ndo wa kwanza nimeona kwake. Amemweka yule Abdalla Makabila. Nani?
Huyo huyo.
Abdalla Dula.
Sawa. Jina usanii Dulla Makabila.
Jina hili jina la baba yake na mtume asiharibu jina. Yule Abdalla Makabila.
Sawa, Abdalla.
Abdalla Makabila amevaa jezi ya Yanga. Lakini juzi Abdalla Makabila alikuwa anawaomba Simba wampe nafasi tena, akasema maneno yale yalilazimishwa. Haya, huyo alomlazimisha maneno ndo amempa tena jezi ya Yanga. Sheikh, kuwa makini, kuna dini imeanzishwa hiyo. Waumini wa dini hii wengi maarifa yao hayako sawasawa kwa sababu vitendo vyao Mungu alivikataza. Ndio maana mimi wewe utanioja hata mara 1000 sitokuona umesuka, sitokuona na hereni wala cheni, nina uhakika kwa sababu sio muumini wa dini hiyo. Lakini waumini kama dada zao wanashindania vioo. Hao ndio wanaweza kubadilika. Bado niko kwenye msingi ule ule, naonyesha athari ya watu kani. Kutoka kwa sababu umechukizwa inawezekana, ila usiwe muongo kwenye jamii. Tuambie mimi nimechukizwa kwa sababu mimi nawajua wapiga deki katika jengo la Simba huwa tunakuwa nao Karume. Saizi Mohamed hafai na Simba mbaya kwa sababu 10,000 za deki hazipo. Sasa nikikusikia na najua huyu maslahi ya deki, mimi nitakuunga mkono kwa sababu njaa haimpendezi mtu. Nyumbani sikumepelekwa njaa, chukia kwa njaa yako. Lakini ahoa anakupa njaa. Yaani mgoli yule anachukua mtu wa kwanza, kama anapiga anamwambia na wewe njoo, anachukua wa pili, anaangalia engo ile kule anatupia utaki. Usituletee uongo unashangilia. Kwa hiyo mashabiki hao uliosema wapo, lakini kwanza wavae sifa niliyosema.
Tutoke huko, mi niliuliza swali dogo tu, shabiki Ndubila Kuwili amezaa yote haya, ila natamani kusikia kutoka kwako, lakini kwa wanabuguruni hapa tunafahamu kuna jambo la kitaifa, Taifa Stars, mkiwa kama wazalendo hapa sasa, ule ushabiki wa vilabu mnauweka pembeni na uzalendo linakuwa ndio jambo la kwanza pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Kiingilio ni bei rahisi sana, 2000 kwa 5000, ina maana 2000 mzunguko, 5000 unakaa VIP kwa shilingi 5000 tu ya Kitanzania. Lipi mnalo kama wadau wa michezo kuelekea gemu ya hapo kesho?
Mimi kwanza katika timu ya taifa mimi nisikitishwe. Unajua mimi napenda mpira, lakini nimechelewa kuanza kuisupport timu ya taifa kutokana na tabia ya timu yenyewe ya taifa. Sisemi tu naiombea mabaya, sio kweli, lakini naumizwa na namna ambavyo timu ya taifa ilivyo. Ngoja nikwambie kitu. Wataalamu walioandaa mpira katika ulimwengu walipowaweka wachezaji wengi uwanjani, kwanza walitafuta ladha, tuone mtu mmoja mmoja anafanyaje katika uwanja, tutengeneze mpira uwe rafiki kwa hawa watu wote, tuwatengeneze wengine wawaambie hawa haiwezekani kufika katika goli letu. Ikaumbwa dunia ambayo sasa ndio inaweza ikatupa msaada wa kufanya mpira wenyewe. Unapoona kipenga cha mpira kimepigwa, manake askari wameruhusiwa kupambana tena, alau katika ngazi za vilabu taifa. Kipenga cha mpira, umevaa jezi ya timu ya taifa. Simba na Yanga hazifikishi mashabiki milioni 10 10. Sio kweli, hazifikishi.
Yaani kuna makundi ya watu hayapo katika mpira, zitawakilisha mashabiki zao. Taifa Stars itawakilisha nchi. Hata yule asiyependa mpira lakini analipenda taifa lake. Jezi imevaliwa. Tumekuwa na wachezaji ambao brother, yani hawana tofauti na wachezaji wanaokwenda kustarehe katika uwanja. Yaani mchezaji wa timu ya taifa ameivaa jezi ya taifa, haijawahi kumliza, haijawahi kumpa uchungu, hajawahi kuipambania jezi, na chelea kuishangilia timu hiyo. Hawajitumi brother, hawajitumi katika taifa, wako tofauti. Unamuona mchezaji kwa mfano wanakwenda kucheza na Ethiopia, utaenda kumuona mchezaji wa Ethiopia anapigana kama askari aliyebeba bunduki kuhakikisha taifa lake linasonga mbele, vita mpaka ya mwisho. Unamuona mchezaji ambao timu nyingi tunakutana nazo anapeleza, ukiacha zilizotuzidi viwango, mate hayatoki mdomoni. Unasema well done, huyu bwana analibeba taifa. Si tuna watu wanastarehe. Yaani mchezaji anakosa goli anafanya hivi afu anatabasamu anarudi kama kitu cha kawaida. Ukuwa serious. Kanuni za mwalimu katika kuandaa timu, huwa anamuandaa mchezaji katika vitu viwili, utayari wa akili na mwili. Vingine vilivyobaki ni jitihada binafsi. Wewe muonyeshe beki muonyeshe striker ule mkaba kuamini beki ambaye taifa limenituma wewe usifunge. Midfield wewe uliocheza kuanzia kiungo, mkabaji, mshambuliaji, na nyinyi namba 10, waonyesheni hao maadui kwamba sisi tumetumwa na taifa tufanye hivi, sio kwenye timu yetu brother. Sisi tumekuwa na timu ambayo haijitoi, haiko tayari. Hatuwalaumu vijana wetu, mnacheza, mna talenti. Jitoeni, fanyeni mara mbili ya hicho mlicho nacho kwa lengo la kulibeba taifa. Wenzetu tunawaona hivyo. Kama watafanya hivyo wanaweza kufanya kitu, bado hawajawa tayari. Sasa kwa kutokuwa tayari, mimi nachelea kuzungumzia wana wakinaisha wa Tanzania. Leo imefikia wakati mimi sitaki kuamini eti kuipromote timu ya taifa wakati mtu amevaa jezi ya taifa ni lazima umuite Ahmed Ally, ni lazima umuite Ally Kamwe, lazima umuite Hashimu Ibwe. Kulikuwa hakuna haja. Ndimbo alikuwa yuko bado yuko Ndimbo.
Ndimbo
Ndimbo alikuwa anatosha kuitamkia tu timu ya taifa kwa sababu watu milioni 60 kweli, watu 60,000 ngapi wanaingia uwanjani?
60,000 tu.
Uwanja wa 60,000, watu milioni 60, kuna haja ya kutafuta kundi lihamasishe? Kwa nini linatafutwa kundi? Kwa sababu askari waliokuweko vitani hawajawahi kuvaa nembo yao ya taifa kama sehemu ya kujituma. Na acha tuambie na tutaendelea kuambia, pengine wakiwa wanasikia, end of the day watajirekebisha. Wajitume kweli. Hatusemi wanacheza vibaya, hawajitumi, hawakuandaa mazingira ya kusema sisi tunapambania taifa. Mimi nakumbuka niliwahi kutazama mechi fulani za zilikuwa finali kati ya Korea na Japan za kombe la dunia. Yuko mchezaji mmoja wa Korea Kaskazini kama sikosei, ni team captain. Mara nyingi ilikuwa ikipigwa nyimbo yao ya taifa analia. Mimi nilivua picha ya yule jamaa. Nikasema ngoja niichukue ile picha ya namna mtu anavomeza taifa lao, alafu niipeleke kwenye timu yetu ya Tanzania. Yaani yule bwana alivyokuwa anafanya na nia yake katika taifa, tunaweza siku moja kucheza kati ya robo finali, nusu finali, otherwise finali ya AFCON kama wachezaji watavaa uzalendo. Kweli wachezaji wetu sio wazalendo, wanacheza kwa sababu wameitwa katika taifa, wanacheza kwa sababu wana kipaji, lakini hawajawahi kujituma. Na ndio maana haimshangazi shabiki wa timu ya taifa timu yake kufungwa, haimshangazi, ila atafurahia sana kuona timu yake inashinda, kwa sababu kushinda timu nani, kufungwa timu yake ni tabia yake, kushinda ni jambo geni. Mimi maoni yangu ni hayo katika timu ya taifa.
Nataka kufahamu utakuwepo uwanjani siku ya kesho
Mungu akipenda.
saa 1 kamili.
Mungu akipenda.
Majukumu yanakuwa yameshapita, unaweza ukapata swala kesho ukaingia.
Na ikibidi nitakupigia simu ili niwepo uwanjani. Lakini shida moja tu kwamba sikubahatika kununua jezi. Na kwenda kwa maana ya Watanzania wote, lakini sitokuwa na jezi. Kwa hiyo
Sidhani uzalendo kama upo kwenye vazi.
ndio mwanzo nilisema vazi, mwingine atasema alisema lakini jezi hakuwa nayo. Mwanzo nilizungumzia jezi ya Simba, mimi siamini kabisa. Mimi hata pengine jezi ya Simba sina. Zakana nilishindwa kununua au na mambo mengi tu, lakini mimi naamini kupenda hakuko katika kununua jezi. Jezi ni biashara ya kuisupport timu isonge mbele. Alright, tunatakiwa tuvae jezi, lakini mapenzi ni zaidi ya jezi. Ni kujitoa na kuonyesha kuwa unajitoa. Isipokuwa kwenye taifa langu kulikirekebishwa tatizo hilo, si tunasonga mbele.
Mtazamaji wa Wispoti TV, natamani nisome ujumbe wako hapo kwenye comment, uwanja wako wa maoni ya kujidai kwenye ile ambalo Seif amefunga nalo hapa kuhusiana na timu ya taifa, wachezaji kuto kuivujia jasho timu yao. Ina maana uzalendo soldati anaoizungumza hapa haionekani kwenye kikosi cha timu ya taifa. Anachelea yeye kuwa mpenzi wa timu ya taifa kutokana na wale wanajeshi ambao wanakwenda kuvuja jasho kwa ajili ya kulipambania taifa, hawafanyi vile ambavyo yeye anatamania. Pengine na wewe pia imekuwa ni shauku yako. Natamani kuona kwenye uwanja wa maoni hapo lipi unalo la kuzungumza. Lakini kwenye mengineo yote ambayo tumezungumza huko nyuma, haukatazwi kutoa maoni yako. Hii ni Wispoti TV, tulikuwa Buguruni hapa kuzungumza na Seif pamoja na wengineo ambao walikuwepo wakimsikiliza katika kile ambacho tulikuwa tukihojiana nacho hapa. Ni Wisport, na kutokea hapa hatuna tena la ziada. Niseme tu asalamu alaikum, endelea kufuatilia vipindi vizuri ambavyo vinakujia kupitia Wispoti TV. Usisahau tu kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na wakati mwema na nikutakie majukumu mema.